Kichinjio ya kuku hapo, hata wale wamekufa safarini, hakuna kutupa. Akifika pale anakatwa tu, anarushwa huko kando. Hakuna ati sijui alikuwa amekufa, wao hawajui alikuwa amekufa, alikuwa si mgonjwa. Saa hii akipita mbuzi hapa agongwe la gari pap, jamaa anajua alikuwa si mgonjwa, mbuzi alikuwa mzima. Kama si Muislamu atachukua, nasema huyu mbuzi wangu alikuwa bado yuko mzima, si mgonjwa. Ataenda atakata kichwa, atakula ile nyama, atatumia. Sisi Waislamu hatuli nyama aina ile, tumeharamishiwa, ni haramu. Ukienda sehemu nyingine, kuku anashikwa namna hii kichwa, alafu mabawa ya kuku yanashikwa, jamaa anazungusha kichwa ya kuku namna hii, alafu anavuta. Yule ni nyama mfu. Sisi Waislamu tumeharamishiwa, tutiliaga nyama nguo. Biblia inasema nini katika kitabu cha Walawi 11:36 kama sikosei?
Walawi 11:36.
Ndio.
Inasema hivi, Walawi 11:36.
Ama 35 kitu kama hiyo.
Na kila kitu kitakacho, nasema kila chakula kilichomo ambacho inasema
36.
36. Pamoja na hayo chemchem
Ndio. Andiko linalitoka 7:6 Walawi.
7:6 Walawi inasema hivi, kila mtu mume.
Ndio. Atulia, imenitoka pa iliyo andiko. Inasema kwamba usikule mnyama yoyote ambaye amekufa, iwe amekufa kwa kugongwa na pembe ama amekufa kwa njia yoyote bila kuchinjwa, yule mnyama anakuwa ni haramu kwetu na hatufaliwi kumla. Tena andiko limesema tumeharamishiwa nyama ya nguruwe. Kwanza nguruwe, kwa nini Mungu akaharamisha? Katika wanyama wenye maradhi mengi duniani, namba moja ni nguruwe. Nguruwe ndiye mnyama mwenye maradhi mengi duniani, madaktari wanatueleza. Na brother, kama unakula nguruwe, afadhali ukule ubwa. Kabore ngui angĩkorwo nĩ ũrĩaga nguruwe, nĩ gũkorwo ngui nĩ njega kũrĩ nguruwe. Umbwa ni afadhali kuliko nguruwe. Na sio nimesema hapa watu waanze kuchinja umbwa. Na kuonesha hatari ya nyama ambayo ni nyama ya nguruwe. Wallahi afadhali nyama, hata uliza madaktari, kati ya umbwa, veterinary doctors, kati ya umbwa na nguruwe, nani mnyama mwenye maradhi mingi? Utakuta nguruwe ndiye ako na maradhi mingi, tena ako na kila aina ya minyoo, ako na hookworms, tapeworms, roundworms, kila aina ya minyoo iko na huyu mnyama ambaye ni nguruwe. Alafu wewe unakula nguruwe, chunga usio unakula ndugu yako Muisraeli, kwa sababu walioasi katika kuheshimu Sabato, sheria ya Jumamosi, Mwenyezi Mungu aliwabadilisha katika Qur'ani sura ya 5 aya ya 60. Aliwabadilisha vipi? Sikiliza maneno.
Qur'ani 5:60 inasema,
Koguo wewe wendete kuria nguruwe cuke ndugakorwo ni uriaga mundu. To kuria nguruwe no ta kuria mundu. Ikiwa unakula nguruwe ni kama unakula mtu. Hakuna tofauti ya nguruwe na mtu. Ngoja, katika wanyama wenye hormones sawa sawa na hormones za mwanadamu, mmoja ni nguruwe, ako sawa sawa. Yaani hormones zake zinafanya sawa sawa na hormones za mwanadamu. Na ndiposa utakuta nguruwe anaanza kuoza akiwa na siku 3. Mwanadamu anaanza kuoza na kunuka akiwa na siku 3. Nyama ya nguruwe hata uhifadhi, baada ya siku 3 lazima itaanza kunuka na kuoza. Soma andiko.
sema, je, nikwambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko haya mbele ya Mwenyezi Mungu
Sema Mwenyezi Mungu anasema, je, nikuambieni yule mwenye malipo mabaya zaidi kuliko haya mbele ya Mwenyezi Mungu
ni ambaye Mwenyezi Mungu amewalaani
ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewalaani na kuwakasirikia.
na kuwakasirikia na kuwafanya wengine kuwa nyani na nguruwe.
Mungu alibadilisha akafanya wengine kuwa nyani na wengine nini?
Nguruwe.
Kwa hivyo ukiria nguruwe.
Mũndũ. Wakati unakula nguruwe, inawezekana kuwa unakula mtu, kwa sababu Mungu alilaani watu wengine, alifanya wengine kuwa nyani na wengine akafanya kuwa nguruwe. Lakini leo unasikia ukitaka majini wasije kwako, ukitaka kufukuza mapepo, tumia mafuta ya nguruwe. Na kama kuna mafuta yenye hatari zaidi katika mwili wa mwanadamu ni mafuta ya nguruwe. Inasemekana wataalamu wanatueleza kwamba watu milioni 38 duniani wako na maradhi ya moyo ambayo inatokana na ulaji wa nyama ya nguruwe, wengi wao wakiwa wenyeji wa Canada. Ndiposa unakuta nguruwe kule, ndiyo nguruwe anaitwa hapa, utakuta anaitwa mbuzi wa Marekani. Ukienda Naivasha, nguruwe haitwi nguruwe tena. Yaani haramu inapambwa, inapewa jina zuri zuri, inakaa kama halali. Unajua Marekani ikitajwa mahala, mtu anaona kitu kubwa. Sio kama ni mbuzi wa Marekani, basi huyo mbuzi uko sawa sana. Naivasha anaitwa hivyo. Nairobi anaitwa kitomoto. Kitomoto. Ukisikia kitomoto usifikirie ni nini, hiyo ni nyama ya nguruwe. Ukienda Tanzania wanabandika jina, wanamuita Ostad. Nyama ya nguruwe Tanzania inaitwa Ostad. Ukisikia jamaa anataka kula Ostad, usifikirie anakula mahali, anakula nguruwe. Nyama haramu kabisa. Allah anasema nini kuhusiana na hii nyama ya nguruwe? 11:7 Walawi.
11:7 Walawi inasema hivi, 11
Ndio inasema nini? 7 kitabu cha Walawi.
17
11:7.
11:7
Walawi.
Inasema hivi, na nguruwe
Ndio. Na nguruwe, na nguruwe.
kwa sababu yeye anazo kwato,
Nguruwe ni ile mahogo. Ukiangalia nguruwe chini, miguu yake inakaa kama ya mbuzi ama ya ng'ombe, iko na ile metagwo mahogo, kwato, inazo kwato. Nguruwe anazo kwato. Teremka chini.
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini nguruwe hacheui.
lakini hacheui,
Nguruwe ndĩcokagia makambĩ, hacheui.
yeye ni najisi kwenu.
Yeye nguruwe ni najisi kwenu, ni uchafu, ni gĩko, ni magigi.
Msile nyama yao
Msile nyama ya nguruwe
wala msiguse mizoga yao.
wala msiguse mizoga yao, mpaka maiti ya nguruwe hufai kugusa. Lakini leo hiyo ni Biblia imeharamisha. Leo unasikia mtu anasema Waislamu hawali nguruwe kwa sababu ilikula mtume wao Muhammad. Msiba mkubwa. Tena wanasema mafuta ya nguruwe ama mifupa ya nguruwe inafukuza mapepo. Si kweli. Hakuna kitu majini wanapenda kama hii nguruwe. Ukisoma katika kitabu cha Biblia, Yesu siku moja anatembea makaburini, alikutana na habari zipi? Twende katika kitabu cha Marko 7 mstari wake wa 11 ama 9. 9 Marko.
7:9 Mariko inasema hivi, akawaambia vyema.
Ndio. Aha. Marko 5:9.
5:9. Inasema hivi Marko 5:9, akamuuliza jina lako nani?
Inasema nini? Aha. Yesu alikutana na jamaa moja, alikuwa ana majini wengi kwa mwili. Alikuwa huyu hana jini moja, alikuwa na mapepo wengi. Yesu anamuuliza, jina lako nani? Wewe tamu. Teremka chini.
Akamjibu,
Yule mwenye pepo akamjibu, jina langu ni Legion.
jina lako ni Legion,
Maana yake yaani Legion ni mapepo wengi.
kwa kuwa tu wengi.
Huyu alikuwa na mapepo wengi, majini wengi walikuwa ndani ya mwili wake. Teremka chini.
Akamsihi sana
Yule pepo akamsihi sana Yesu
asiwapeleke nje ya nchi ile.
Asiwapeleke nje ya nchi ile.
Na hapa mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
Pepo wote
Pepo wote, mapepo wote
wakamsihi wakisema,
wakamsihi Yesu akisema,
tupeleke katika nguruwe tupate kuingia wao.
tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia hao. Ina maana mapepo walipenda sana kuwaingia nguruwe, koma ciendete muno nguruwe. Kwa hivyo unaposema mafuta ya nguruwe yanafukuza pepo, hiyo ni itikadi bovu. Nasikia ukitaka mtoto asitajwe, kama vile Ustadh Abdulkadir ametueleza, kuna shiriki dogo dogo kama zile za kufuga ilizi. Mtu mtoto amezaliwa ati hataki angaliwe vibaya, anafugwa ilizi kwa mkono. Huu ni msiba mkubwa. Mtume amesema fanyieni mtoto hakika. Kama ni kijana chinjieni mbuzi mbili, msichana achinjiwe mbuzi moja. Hiyo inaondoa kisirani ya yule mtoto. Hakuna shida wala matatizo yanaweza mfikia yule mtoto. Lakini sisi tunaenda kwa shortcut, mtoto anafungwa ilizi. Vile vile hawa wanasema ukitaka mtoto asitajwe, yaani wale watu wenye macho mabaya, ati akiangalia mtoto, mtoto anaanza kupata nini? Kuharibika uso. Ati upake yule mtoto mafuta ya nguruwe ni dawa. Itikadi mbovu mbovu hizi. Kwa hivyo nguruwe ni Allah ameharamisha na ina sababu za kuharamishwa. Inaleta maradhi ya moyo. Na leo ikiwa wewe utakula nyama ya nguruwe uanze kuharisha damu, madaktari wanasema jibashirie kifo, maana hakuna dawa kwa mtu ambaye anaharisha damu na imetokana na ulaji wa nyama ya nguruwe. Hapo wewe unajibashiria kifo, unaanza kushimba kaburi yako. Haramu kabisa huyu mnyama. Kwa hivyo huyu mnyama Waislamu hawamli kwa sababu Allah ameharamisha, sio kwa sababu alikula Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nguruwe hawezi survive Saudi Arabia, hawezi survive kule. Tena kule Maka hakuna nguruwe, alimkulia wapi? Ama Madina hawapatikani wale nguruwe kule. Alafu ndugu Muislamu, wewe unatembea Nairobi, wakati unaingia kwa hoteli unakula, chunga sana. Angalia unakula hoteli gani na uangalie unakula nini. Unajua kisura, nyama ya nguruwe inafanana na nyama ya ngamia kama hujui. Japo nyama ya ngamia ni halali kabisa, lakini ukiangalia kwa sura inaenda kufanana. Ukienda pale Kariokor kuna zile tumbukiza, Wakikuyu tunasema nyama cia kuorota, ile unasema nataka hii ile ya shilingi 10 10, 20 20. Unaweza sipitia pale, unajua hapa kuna maafia hata hawajawahi ona nguruwe. Ukweli, kuna mtu hapa hata hajawahi ona nyama ya nguruwe hapa. Ukifika pale unaweza ona kama ni nyama ya ngamia. Alafu unajua maafia wanapenda sana nyama ile imenona nona. Utaona hii mafuta, nyama ina mafuta mzuri, hii inatengeneza kifua. Utakula nguruwe brother, unashuka mahala ambapo unanunua. Tena sausage ambazo watu wanakula ovyo ovyo. Kuna sausage zinauzwa mabara kwanza Nairobi ziko nyingi. Siku hizi naona hata Waislamu wananunua kwa sababu ameambiwa ni beef sausage, iko na muhuri wa Farmers Choice. Farmers Choice ndiyo kampuni kubwa inayotengeneza sausage za nguruwe Kenya, na ile mashini inatumika kutengeneza ile sausage ya nguruwe ndiyo mashini inayotumika kutengeneza sausage ya ng'ombe. Huoni hatari? Na ndio maulamaa wa hapa Kenya walihukumu na wakasema sausage za pale kwa Waislamu za Farmers Choice sio halali. Maulamaa walipitisha hiyo na wakaweka kwa Friday Bulletin. Kama unapenda sausage, Nenda supermarket, kuna kampuni za Kiislamu, kuna kampuni za halal kama Alpha, kampuni kama Kenchic. Nunua kitu halali, kitu ambayo iko na garanti. Wacha kukula vitu ya barabarani ovyo ovyo. Muislamu unaambiwa uchunge sana kula haramu. Tumesikia kisa kwa Ustadh Abdul Qadir kuhusiana na yule kijana aliyekula tunda moja tu, tena limeoza, amekula kidogo tu akakumbuka kwamba ukila haramu Muislamu, sala yako haiwezi kukubaliwa siku 40. Lakini sisi tunaenda kukula ovyo ovyo tu bila mpangilio. Tena Allah ametuharamishia damu kama alivyosema ndani ya Qur'ani. Lakini leo utakuta kuna watu wanakula metula. Metula Wakikuyu tunaita meteni, inaitwa metula na Wajaluo, Wakikuyu pia wanaita vile. Ile inatengenezwa, ndani yake inawekwa nyama kidogo, damu nyingi, inakatwa shilingi 10 10. Hiyo nyama inakuwa ni haramu kwetu sisi Waislamu, kwa sababu ile nyama iko na damu nyingi, na tumeharamishiwa kula nyama pamoja na uhai wake. Tumeharamishiwa kula nyama, yani kula damu tumeharamishiwa kabisa. 5:3 Qur'ani
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ndio
Qur'ani 5:3 inasema mmeharamishiwa nyama mfu
inasema nini? Nyama mfu, kama nilivyosema, mnyama ambaye amekufa kabla ya kuchinjwa tumeharamishiwa. Mnyama ambaye hajachinjwa kwa ajili ya Allah, wengine wanachinjia mizimu. Kuna watu washirikina, si mchezo. Teremka chini.
na damu na nyama ya nguruwe
Na damu na nyama ya nguruwe,
na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
hizo zote tumeharamishiwa. Allah ametuweka ni marufuku kwa Muislamu kutumia, kwa sababu ziko na hasara. Angalia mwanzo wa mwaka huu kuna jamaa walikula motula kule Naivasha, walilala hospitalini jamaa karibu 18 na wengine 10 wakafa kwa sababu walikula motula ambao ule motula ulikuwa na damu ambayo ilikuwa ni damu yenye maradhi. Maana maradhi mengi maradhi yanaishi ndani ya nini, ya damu. Leo kuna ukienda hospitalini, kuna wakati utapimwa na daktari akose ugonjwa. Akikosa ugonjwa inabidi atoe damu, ile damu ndio itaonesha ule ugonjwa wako, maana damu ndio imebeba mambo yote. Kwa hivyo Waislamu hawali nyama ya nguruwe isipokuwa Allah ameiharamisha, sio kwa sababu ilikula Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anamsifu, anasema hakika yeye yuko na tabia njema. Tena Mtume Muhammad, Allah anasema nini katika habari zake? 11:17 Qur'ani 17
11:17 Qur'ani inasema hivi.
inasema nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
17.
11:17. Basi je, mtu aliye na dalili wazi tokayo kwa Mola wake,
Basi je, mtu aliye na dalili wazi itokayo kwa Mola wake,
naye na Nabii Muhammad,
naye huyo mtu si mwingine ila ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na anaifuata dalili hiyo shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu,
Na Muhammad anafuata dalili hiyo, shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu, ambayo dalili na shahidi aliyetoka kwa Mungu ni kitabu cha Qur'ani.
nayo ni Qur'ani,
Teremka chini.
na kabla yake kilikuwa kitabu cha Musa
Na kabla ya kitabu cha Qur'ani kulikuwa na kitabu cha Musa,
kilichokuwa kiongozi na rehema,
ambacho kitabu cha Musa kilikuwa kiongozi, vile vile kilikuwa ni rehema.
nayo ni Taurati ambayo ilitaja habari za Nabii Muhammad.
Ambacho kitabu cha Musa ni kitabu cha Taurati kilichotaja habari za Nabii Muhammad. Kumbe ũgĩthiĩ thĩinĩ wa maathani ma Musa nĩ ũgũkora ũhoro wa mũtũmwo Muhammad thĩinĩ wa Biblia. Qur'ani ĩratwĩra ũhoro wa Muhammad ũrĩ kuo thĩinĩ wa Biblia. Teremka chini.
Yeye anaweza kuwa muongo?
Muhammad anaweza kuwa muongo?
Hawezi kuwa muongo.
Muhammad hawezi kuwa muongo.
Hii
Basi moto ndiyo mahala pa miadi yao.
basi mtu kama yule ajibashirie kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo Muhammad ndiye mtume wa kufuatwa, na ukimkataa, tunaambiwa habari zake ziko katika Taurati. Tukienda katika vitabu vilivyotangulia, je, tutapata habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Twende katika kitabu cha Isaya 21:13 ama Isaya 29:12.
Isaya 29:12.
Ndiyo.
Isaya 29:12 inasema
Sijaelewa. Teremka chini.
29:12.
Aha.
Inasema hivi: kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa.
Ndiyo. Kisha kuna kitabu. Angalia, hii ni challenge kubwa sana. Biblia hapa inaweka wazi utabiri wa Mtume Muhammad. Inasema kuna chuo, kuna kitabu. Ehe.
Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa,
Hicho kitabu kinapewa mtu ambaye hajasoma, mtu asiye na maarifa, mtu ambaye hakuingia darasani. Teremka chini.
akaambiwa
Huyo mtu akaambiwa,
kisome hicho tafadhali.
aliambiwa kisome hicho tafadhali. Akasema ndio.
Akasema sina maarifa mimi.
Huu utabiri ni utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye aliyeletewa kitabu akaambiwa, ikra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa linsana min alaq, ikra wa rabbukal akram, mpaka mwisho. Katika Suratul Alaq sura ya 96 maelezo yake Isaya anatueleza ndani ya Biblia kuna kitabu kwina gĩbuku kĩrareherwo mũndũ ũtathomete akerwo thoma gĩbuku kĩu tafadhali, akauga niĩ ndiũĩ gũthoma tondũ niĩ ndiũĩ, yani ndathiĩte cukuru Muhammad. Na nĩwe ũmũthĩ ũrabuatwo nĩ thĩ yothe. Teremka chini,
Inasema tumetangulia kusema katika sura ya Dhuha
inasema nini? Tumetangulia kusema katika sura ya Dhuha,
maelezo ya aya 8, Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
kabla ya kupewa utume
atanaheo ũtũmwo nĩ Ngai kabla ya kupewa utume
alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuona jamaa zake, naye hajui namna ya kuongoa.
wakiwa katika upotovu. Ndio.
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Makka, akawa anaabudu na kufikiri na kumwomba Mwenyezi Mungu amuoneshe njia ya uongofu.
Ehe. Ndio. Ndio. Maana Muhammad rĩrĩa onire andũ marahoya mathanamu no kwĩyeheria yeheririe, akaenda ndani ya pango la Jabali Hirai, akawa anaomba na kumwomba Mwenyezi Mungu amuoneshe njia ya uongofu. Teremka chini.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabali Hirai
Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa katika pango la Jabali Hirai karibu ya Maka, huku anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala,
karibu ya Makka katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamuita,
mara Muhammad alitokewa na malaika akamwita, malaika wa Ngai Gabrieli akiumerera mũtũmwo Muhammad akimwita, ehe,
E Muhammad, mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
we Muhammad, niĩ nĩ niĩ Gabrieli, na we nĩwe mũtũmwo wa Ngai kũrĩ ciũmbe cia Ngai.
Kisha akamwambia
Mũraika Gabrieli akĩra Muhammad, thoma soma.
soma. Mtume akamjibu,
Mũtũmwo Muhammad akĩmwĩra, niĩ ndiũĩ gũthoma, mimi si msomaji.
mimi si msomaji, maana sijui kusoma.
Ule ni utabiri, ametabiri Isaya, umetimia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So hakuna vile unaweza kumkataa Muhammadi ukasema sio mtume, kwa sababu ametabiriwa ndani ya Biblia na anapatikana uthibitisho wake ndani ya Al-Qur'anul Karim. Hebu nione mikono ya Waislamu ambao wamefika jioni ya leo. Jazakallah, jazakallah, Allah walipe fi dunia wal akhirah. Hebu nione ndugu zetu wazuri wa Kristo wangapi wamefika jioni ya leo. Barikiwa sana brother, barikiwa sana, barikiwa kabisa. Nashukuru kuona kwamba Wakristo wanakaribia kwa mkutano wetu. Tunapenda sana, tunataka watu wajue kwamba tunaweza kuishi kwa pamoja kwa amani na tukajadiliana maneno ya Mwenyezi Mungu kwa amani, sio kwa vita. Huo ndio Uislamu.
Sio mambo mengine ambayo yanaonekana duniani. Sisi twapenda Uislamu ujulikane kuwa ni dini ya amani kama ulivyojulikana zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu brother, njoo tusalimiane. Huyu brother. Njoo. Hata wewe mwenye gepa katugeithanie huyu. Habari brother.
Sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Sandwich Wesonga. Sandwich Wesonga.
Wesonga.
Naam.
Umetoka Ingo?
Yeah.
Wapi?
Mumias.
Mumias. Hebu msalimie yule kijana anaitwa Saidi. Enda msalimie. Njoo tusalimiane pia brother. Hii ni maneno ya Mungu.
Unaona?
Leo tunajadiliana maneno ya Mungu tu. Brother, unaitwa nani?
Bosco Kailikia. Bosco Kailikia.
Karibu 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 karibu.
Kairikia. Kutoka kaunti gani ya Kenya?
Toka Meru.
Meru Muga Murume.
Ni baba.
Ndio uria etagwo Saidi. Saidi Thuranira.
Eni.
Ndugu yake anaitwa Mutuburuki. Lazima watakujua, watakujua vipi?
Kawaida.
Mkaribishe kabisa. Hebu mkaribishe Waingo kwanza.
Naomba mwalimu, vijana wawili waondokee mashehe viti pale.
Hapa, hii ni viti ya mashehe.
Viti
Hapa viti mbili ni ya mashehe hapa.
mbili tu, msitoe kwa vijana peke yake.
Kwa vijana. Wazee wasiinuke. Viti mbili hizi.
Nipatie huyu.
Patia Waingo.
Wanasema Overland.
Malai malai, au sio?
Kabisa.
Mimi nimetembea Western, hata juzi nilikuwa Western.
Ya.
Nikafika katika mji wa Bungoma.
Ya.
Bungoma unajua ukipita Kakamega kabla ya kwenda Bungoma utapitia kwenu Mumias, au sio?
Kabisa.
Unapitia Shianda, Shibale ndio unaingia Bungoma.
Wewe ni mwenyeji.
Nilipokuwa Bungoma nilikuta Bungoma tuko na mtume mpya anaitwa Yohana. Una habari?
Sina habari, mimi ni mkaaji wa Nairobi.
Basi ukienda Ingo utakuta saa hii kuna mtume mpya anaitwa Yohana, alipewa utume mwezi wa 6 hapa Kenya.
Ya. Aha.
Ako na Biblia yake iko na vitabu 20 na vitabu 93.
Eh. Yake mwenyewe.
Biblia yake.
Wajitengenezea.
Anaitwa Yohana. Unajua pale Ingo kunatokeaga vituko. Ndio juzi juzi tu kulikuwa na Mungu pale.
Eh.
Unakumbuka Mungu wa Ingo?
Jehova Funyonyi.
Jehova Funyonyi, Jehovah Wanyonyi. Tuliwahi kwenda kwa Jehovah Wanyonyi siku moja pale kwake ni pale Shianda.
Naam. Ya.
Si unajua Shianda?
Najua na
Hapo ndipo nyumbani, State House ya Mungu, anaitwa Jehovah Wanyonyi. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika tumemleta mtume kama tulivyompeleka mtume kwa Firauni. Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anafananisha utume wake sawa sawa na utume wa Musa kwenda kwa Firauni. Kwa sababu saba za Firauni, Firauni alijiita Mungu na alikuwa katika kaumu ya Musa. Ndani ya umma wa Muhammadi pia kuna watu wanajiita Mungu. Mmoja ni Jehovah Wanyonyi. Tulifika pale, alifika pale maustadhi wenzangu kina Ustadh Anwar, wakamkuta mzee mgonjwa sana pale, ako na watoto mia ngapi?
ya. 200.
300.
300 ya.
Wanyonyi amekufa akiwa na watoto 300. Alikuwa anaoa kweli, Mungu
Ni zaidi ya 300.
alikuwa wanawake, subhanallah, Wanyonyi alikuwa hatari. Mungu huyo. Wamefika kina watu wale pale, wanakuta tu vijana tunawakimbilia hivi. Kakijana kako na suruali na kiraka, ingine imelaruka hapa, kanaonekana hapa nyuma. Akaulizwa na mashehe, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Peter Wanyonyi. Yaani mtoto ya nani?
Wanyonyi.
Wanyonyi nani? Mungu.
Ati ni Mungu
Mtoto ya Mungu ambaye amepasukiwa na nini? Na suruali. Huoni hatari? Nasikitika sana kutangaza kifo cha Mungu Wanyonyi. Alikufa na jamaa zake walikuwa wamekataa kumzika, wakisema Mungu atafanya nini?
atamchukua.
Atafufuka. Serikali ikaingilia kati ikasema Wanyonyi azikwe. Sasa hii Wanyonyi anapata adhabu yake kaburini. Amekufa akijiita Mungu na amekufa na maradhi. Mungu anakula chapati.
Hawezi kula chapati ama uli.
Alikuwa anakula ile ugali ya kienyeji.
Mungu hakuli.
Tena akiona wageni wakitembea pale anatabasamu sana, anajua leo atakula kuku. Leo iko lazima atararua.
Na japo ako na wanawake wengi.
Alikuwa na wake wengi, lazima ashughulike, si ni kweli?
Na Mungu ana mwanamke.
Hatari hiyo. Alafu wacha huyo, mwaka wa 89 kule Kisumu, sehemu inaitwa Nyakach. Unajua Nyakach? Ukiingia kwa YouTube andika muhadhara wa Oyugis. Oyugis iko ndani ya Nyakach. Tumefanya kazi ya dawa kule. Pale napo kuna Wajaluo walikuwa wanaabudu nyoka mwaka wa 89. Nyoka yule alikuwa anaitwa Omweli. Ulisikia hizo habari?
Nilisikia, lakini sasa huwa tuna
Alikuwa analetewa kondoo na meza. Akimeza, unajua nyoka akimeza kondoo anaweza kaa hata mwaka bila kula, unajua hivyo?
naam,
Alikuwa akimeza, alafu anatoka hapo akalala kwa kichaka.
mpaka nyasi zinamea juu yake.
Wale ambao ni wanaomwabudu Omweli walisahau Mungu amelala kwa kichaka, wakaacha moto, ule moto ukachoma kile kichaka, Mungu akachomekea pale akafa.
Akaisha.
Ndio ulikuwa unakuta wengine wakilia vile nilisimuliwa huko Nyakach. Ukimuuliza Omera, iko shida gani? Anakwambia Nyasaye oseto, yaani Mungu amekufa. Inna lillahi. Imagine ati Mungu amekufa.
Mungu hawezi kufa.
Mungu hawezi kufa.
Naam.
Hizo ni vituko za duniani.
Ya.
Sasa Waigo, haya mahubiri ya Kiislamu unayasikia vipi?
Sio mbaya.
Hivi unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu?
Inaweza kuwa na swali lakini si mbaya.
Uliza hata swali hapa, unaruhusiwa maadamu ni la kidini. La kisiasa tunasema tunapeleka bunge.
Seli ya kisiasa.
La kidini unauliza hapa hapa.
Bali la Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mimi swali langu ni hili tu.
Ndio.
Katika Muhammad imeandikwa katika lugha gani? Juu Muhammad, hiyo story ya Muhammad naielewa na confirm.
Ndio.
Lakini hilo jina limeandikwa Kiibrania ama kilugha gani?
Jina Muhammad, hiyo ni jina la Kiarabu.
Yeah. Jina la
61:6. Swali dogo hili alifai kupelekwa kwingine. 61:6.
61:6. Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Aha.
Anawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam,
Mwenyezi Mungu anasema wakumbushe, wa idh qala Isa ibn Maryam, wakumbushe aliposema Nabii Yesu mwana wa Mariamu, walirikanyiriria augire Yesu mwana wa Mariamu kwira ciana cia Isiraeli. Teremka chini.
enyi wana wa Israeli,
Ya bani Israila, inyuĩ ciana cia Isiraeli. Ehe.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Inni rasulullahi ilaikum, niĩ ndĩ mũtũmwo wa Ngai kũrĩ inyuĩ, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Waingo, unasikia maneno? Teremka chini.
nisadikishaye
Mimi Yesu ninasadikisha
yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, nadhani kunao hawajafungiwa. Teremka chini.
na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu,
Na natoa habari njema ya mtume ambaye atajia nyuma yangu, ambaye huyo mtume
ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
jina lake litakuwa ni Ahmad Muhammad. Ehe.
Na maana ya majina mawili yote haya ni moja.
Na maana ya jina Ahmad na Muhammad, maana yake ni moja.
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri
Maana ya jina Ahmad na Muhammadi ni mwenye kushukuriwa, mwenye sifa nzuri, mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri
na vitendo vyake vizuri
na vitendo vyake vizuri
na kila chake, kwani vyake vyote
na kila chake, kwani vyote vya Muhammadi ni vizuri.
ni vizuri.
Mpe. Unasikia? Kumbe Muhammadi tafsiri yake ni mwenye sifa nzuri.
kabisa.
Sawa brother?
Nimeipata habari.
Umeelewa?
Nimeelewa, lakini langu swali lingine si swali lakini
Hata ndiwe swali sawa.
nilikuwa naomba hivi. Hayo yote nimeyasikia, lakini ninakuomba tu kwa hiari yako ama kwa hiari ya dini, Mnaweza nisaidia hiyo Qur'an?
Ndio. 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 Oh, Qur'ani.
Yaani ile ya Kiswahili mpya mimi nikaweze kusoma pengine kinyumbani.
Kwa sasa hivi sina Qur'ani kitabu, sina.
Yeah.
Nikikuahidi nitakuwa nimekudanganya. Lakini kama uko na simu iko na Android, nitakuwekea app ya Qur'ani ya Kiswahili, unaisoma kwa simu, ni sawa sawa na hiyo iko hapo juu ya meza. Je, uko na hiyo simu ambayo iko na Android?
Hiyo mimi sina.
Hiyo hauna.
Yeah.
Sasa labda tuulize mashehe wa hapa kama watakuwa nayo utapata. Mimi niko na Qur'ani kwanza za kupeana, ila saa hizi ziko mbali, ziko Nairobi.
Yeah.
Lakini si umesema unaishi Nairobi?
No.
Tutawasiliana.
Yeah.
Ukifika Nairobi, mimi narudi Nairobi Jumamosi.
Uh-huh.
Ukifika Nairobi unanipigia simu, nitakuletea kopi yako ya Qur'ani, ila nitakupatia kwa masharti, tutazungumza.
Yeah. Yeah.
Maana Qur'ani iko na masharti yake, lakini kwako wewe unataka kusoma,
Nataka kuelewa kabisa.
unataka kuelewa kabisa. Hivi unaweza kuwa na swali lingine.
Yangu imeishia hapo.
Hivi wewe unampenda Yesu?
Mimi ni lazima.
Kabisa.
Yeah.
Na unaenda kanisani ama msikitini?
Unajua sasa huku tuko katika kikazi, na unapokuwa katika kikazi sio lazima uende church. Tuseme huwa ni Jumapili nipata kama niko kazini.
Kwa hivyo wewe sasa uko job.
Yeah.
Hatari. Kwa hivyo wewe Mungu unaonanaga lini?
Mungu ni kama sina kazi ndiye niende church. Yeah.
Kwa hivyo Mungu wewe unawasiliana wakati wewe una kazi. Ukiwa na kazi Mungu ajipange. Unajua vitu zingine hatari, hatari sana. Hebu kijana, unajua huyu kidogo ni mwalimu wa dini na yuko karibu sana na Mungu.
Yes. Yeah.
Wacha kidogo akukurubishe, akuweke karibu na Allah. Hebu karibu kidogo Ustadh Kasim.
الحمد لله الذي جعل في كل زمان فترة من الرسل بقايا من أهل العلم يدعون من ضل إلى الهدى ويصبرون منهم على الأذى يحيون بكتاب الله الموتى ويبصرون بنور الله أهل العمى. فكم من قتيل إبليس قد أحيوا وكم من ضال تائه قد هدوا. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngoja kidogo wewe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watu somo imewaweza eh? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ehe, hapo sasa wewe hujui ukitoa hiyo salamu unapata thawabu, na thawabu hizi unazipata kwa maneno tu unayotamka. Kaka, umesema unaitwa nani?
Chrysanthus.
Eh?
Chrysanthus.
Chrysanthus.
In shortcut Chris.
Chris.
Naam.
Afadhali nitumie Chris ndio siwezi nikasahau.
Yeah.
Umesema unatoka Mumias eh?
Naam.
Nashangaa sana kwa sababu Mumias Waislamu ni wengi sana. Na ukifuatilia historia ya Uislamu, Uislamu umeingia Mumias kabla ya kuingia Mombasa.
Naam.
Ndani ya Mumias kuna msikiti ambao kwamba uko na miaka 700. Si ndio? Yaani historia ya Mumias, siku moja tukipata muda tutauzungumza Uislamu ulivyoingia Afrika Mashariki. Lakini kaka, umeulizwa na kaka yangu hapa kuhusu wewe na Mungu, ukasema ukiwa kazi
Unajua sasa huwa sisi ama mimi kwangu binafsi
Ehe.
ni wakati wa kutafuta na niko ugenini na ni lazima ninapokaa ama ninapoenda choo lazima nikuwe na pesa.
Kabisa. Kabisa.
Kwenda choo pesa, kukunywa maji ni pesa, kutembea ni pesa, kulala ni pesa.
Ehe. Kulala, kila kitu ni pesa. Lakini
Sasa ni kama sina pesa, ninaona kwamba niko katika maisha mengine ngumu sana.
umesahau kitu moja. Anayekupatia hiyo pesa na uhai ni nani?
Maulana
Huyo Maulana anayekupatia pesa na uhai unamwabudu
na mwabudu, ninaweza ingia kwa maombi jioni baada ya kazi.
vipi? Ehe. Oh, jioni baada ya kazi.
Ya, namshukuru Mungu.
Kwa hivyo kazi kwanza, alafu Mungu baadaye.
Si maombi imeanza jioni alafu kazi nitaenda asubuhi.
Sasa wewe kidogo, unajua wewe hatuwezi tukakulaumu, lakini unafaa ujue kitu moja. Wewe kuletwa hapa duniani umeletwa kwa sababu haujaletwa tu bure.
Aha.
Kuna sababu Mungu amekuleta. Ni wengi sana waliokuwa wanafaa wakuje, kwa sababu kwa sayansi unaambiwa baba yako wakati analala na mama yako ni nyingi sana, watoto wengi sana wanapotea, mmoja tu ndo anaingia ambaye ni wewe. Kuja kwako hapa duniani kuna lengo kubwa ulioletwa. Unajua kwa nini umeletwa?
Sijajua nipashe. Ya.
Wacha nikupashe sasa.
Na.
51:56, twende baba. Qur'an al-Karim
51:56 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, sikuomba majini na watu
inasemaje? Mola anasema hakuumba majini na wanadamu kama wewe isipokuwa nini?
ila wapate kuniabudu.
Ila tu wapate kuniabudu. Mpe mic. Kwa hivyo lengo lako kuumbwa ni umwabudu nani?
Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Wacha tuende kwa Biblia pia inakwambia nini, ili tu isio kasema umesomewa Qur'ani ambayo hauamini, au sio?
Naam.
Tuende 18:1 kitabu cha Luka.
18:1 Luka inasema hivi, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa
Inasemaje? Yesu akawaambia nini? Mfano ya kwamba imewapasa nyinyi wa Kristo.
kumwomba Mungu siku zote.
Mpe mic. Kwa hivyo Biblia na Qur'ani inakubaliana anayefaa kuabudiwa siku zote ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Sasa njia ya kumwabudu huu Mungu ili upate uzima wa milele, kwa sababu ukiwa hapa duniani ukichezea hii chance huko utakuja kujuta, si ni kweli?
Ya. Aha. Ya.
Lazima uitumie vizuri ndio uweze kupata uzima wa milele.
Ya.
Sisi Waislamu huwa tuko na imani, tunaamini Mungu ngapi?
Mmoja.
Moja tu, hana mwana, hana msaidizi, hana mshirika.
Yeah.
Tunampenda sana Bwana Yesu.
Ya.
Alikuwa Muislamu na alikuwa ni kiongozi na ni nabii miongoni mwa manabii wa Waislamu.
Ya.
Alifanya miujiza mikubwa mikubwa sana mpaka alifufua baadhi ya waliokufa.
Ya.
Tunamwamini Nabii Muhammad kama mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ya.
Muhammad si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Ya.
Sawa?
Ni mtume.
Na Yesu pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu, si mtoto wa Mungu, hakufa.
Ya.
Hai ni imani ya Kiislamu. Tukienda kuswali msikitini tunaswali mwanaume kando, mwanamke kando.
Ya.
Tunavaa mavazi ya heshima kwa wanawake na kwa wanaume wote. Unaswali?
Ninapashwa habari sasa, ndiye naendelea kushikanisha.
Niendelee kushikanisha vizuri, si ndio?
Ndiye naendelea kushikanisha.
Kabisa. Unajua mwalimu wangu hapa ananiambia endelea kushikanisha hizo waya ndio moto ufike.
Yeah. Yeah.
Unajua ni ibada muhimu pia.
Ni ukweli.
Wewe unampenda Yesu?
Nampenda kwa sababu ni mtume.
Asante sana. Unamwamini?
Sinamwamini.
Unamfuata?
Ninamfuata kulingana na vile inavyosema
Maneno ya Bwana Yesu yanatoka kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Huyu Yesu ambaye unampenda na kumwamini na kumfuata, akiingia kanisani pia wewe uingie wapi?
Kanisani,
Akiingia msikitini pia wewe uingie wapi?
msikitini.
Tumwangalie sasa alienda wapi tuone kama tutamfuata, si ndio?
Sawa.
Twende. Luka 4:44 baba.
Luka 4:44 inasema hivi, 4:44 Luka mtakatifu.
Kitu gani?
Inasema basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Basi mpe mic. Yesu alikuwa anahubiri wapi?
Masinagogi ya Galilaya.
Unajua sinagogi ni nini?
Ndio tunataka kutambua na kujua na kuelewa siku ya leo.
Wewe Kibaki alifanya elimu bure, si ndio?
Si hivyo.
Na wewe unajua kujisomea.
Unajua unaweza enda shuleni lakini utoke hivyo.
Utoke hivyo, lakini unaweza jua kusoma, sema kuelewa inaweza kuwa shida. Hapa ndio umefika, unajifanya Mswahili.
Si hivyo.
Twende vitu muonyeshe ajisomee mwenyewe. Imeandikwa nini hiyo?
Imeandikwa sinagogi hapa.
Sinagogi maana yake
Msikiti Wayahudi.
wanani? Wayahudi walijenga nini?
Wacha nisome vizuri.
Soma vizuri kabisa, mweke inua kabisa uiangalie.
Ya.
Imeandikwaje? Soma kwa sauti basi pia sisi tusikie.
Inasema hivi, sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Nini? Asante sana. Kumbe Wayahudi walijenga kitu gani?
Wayahudi walijenga msikiti.
Yesu alipokuja akafanyaje?
Akaingia katika sinagogi, ni msikiti.
Ambayo ni nini? Usinionee Bwana Karisa, anaingia msikitini ni mtu wa dini gani?
Anayeingia msikitini Hata ni Mkristo.
Wewe?
Yesu aliingia msikitini.
Basi nitakuelewesha polepole. Ukimwona pasta ameshikilia Biblia, anasema kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu.
Yeah.
Anaingia kanisani, ni mtu wa dini gani?
Anayeingia kanisani ni Mkristo.
Si Muislamu eh?
Ya, si Muislamu.
Asante sana. Na anayevaa kanzu kama hii yangu akaingia ndani ya msikiti atakuwa ni nani?
Anayeingia yule ambaye amevaa kanzu huwa anaenda katika msikitini.
Ehe.
Yeah.
Atakuwa ni nani?
Ni Muislamu.
Yesu ameingia msikitini au kanisani?
Yesu alienda katika msikitini, alienda kwa sinagogi.
Ambayo ni nini?
Hapo imesema kwamba ni msikiti
Sinagogi ambayo ni msikiti Yesu aliyokuwa anaingia. Ina maana Yesu alikuwa ni mtu wa dini gani?
ya Kiislamu.
Wewe pia ambaye ni mfuasi wa Yesu unafaa kumfuata Yesu wapi?
Msikitini, lakini niko na tashwishi kidogo.
Hayo tashwishi sasa, leta tumalize.
Lango ni hili.
Ehe.
Sinagogi iliandikwa katika lugha gani?
Sinagogi ni lugha ya Kiebrania.
Ya Kiebrania.
Waliotafsiri Biblia wameongozwa na roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Waliona sinagogi ni neno gumu sana kwa Waswahili kuelewa, wakawaandikia sinagogi maana yake ni nini?
Yeah. So sinagogi kwa ufupi, sinagogi kwa Kiswahili
Ni msikiti.
ni msikiti,
Ni kama vile kwa kizungu ni mosque.
ni mosque. So hakuna pale ambapo unaweza ukaenda kuomba kama sio msikiti.
Tunamfuata mwalimu, hatufuate akili zetu. Tungekuwa tunafuata akili zetu hata hapa tungeomba.
Yo, yeah.
Lakini mwalimu ameenda wapi?
Msikitini.
Na sisi pia tuende wapi?
Msikitini. Kidogo tu, sio kwa ubaya.
Haya. Au ulize meta kuroba, wewe umekaa tuko hapa kwa ajili yako.
Ni ukweli. Ni ukweli, hata mimi nijue, je, sitajua ingine, lakini utanielimisha nitajua.
Ehe. Aha.
Mungu ako kila pahali.
Kabisa.
Na hapa tukiomba hapa Mungu atasikia.
Anasikia kabisa ukiomba hapa.
Hapa atasikia.
Anasikia vizuri sana. Na ukikataa pia anasikia vizuri sana.
Unaweza omba ukitembea kwa barabara.
Kabisa, lakini hauwezi ukaabudu.
Hauwezi ukaabudu.
Unaweza ukaomba tu.
Kuomba akusikie ile sala yako
Sala yako atasikia, lakini ibada unapeleka wapi?
msikitini. So kuomba unaweza omba ukitembea katika barabara.
Waislamu tunaomba barabarani, hata hapa saizi yenyewe naomba dua nikisema Mwenyezi Mungu tukubalie saumu yetu, Mwenyezi Mungu tuna hivyo, lakini ikifika wakati wa ibada kuna sehemu maalum ambayo inapelekwa.
So mimi nakosea kitu kimoja, ni kwenda katika ibada, lakini kusali na sali.
Kabisa hapo tu. Kusali unasali, lakini sasa kusali unaposali unasali tofauti na alivyofundisha mwalimu. Kwa mfano, umesoma shule, imefika term 3, umefundishwa kila kitu yote, physics, chemistry, nini, umesoma kwa kitabu.
Oh. Yeah.
Alafu ilipofika ile KCSE ukaenda kuandika mambo ambayo kwamba haukufundishwa, utapita?
Lazima utaanguka.
Lazima utaanguka.
Utaanguka tu kama mimi.
Kama wewe ndani ya Biblia unafundishwa namna ya ibada na mahali pa kuabudu, wewe ukasema weka kando hii, ukaenda ukatengeneza njia yako ya ibada, utafaulu?
Yeah. Hawezi faulu.
Sasa lazima ufuate namna ya ibada iliyoandikwa wapi?
Na mwalimu.
Sasa tunamfuata mwalimu, unasemaje?
Na mwalimu akiwa katika elimu zake pengine alielimishwa na ile elimu ambayo alielimishwa sio muafaka.
Elimu ambayo mwalimu alielimisha ikawa sio mwafaka, tunaachana nayo. Ndio maana sisi hatutaki kufuata binadamu yoyote isipokuwa yule aliyefunuliwa na nani?
Na Mungu.
Mungu anaweza akampoteza mwanadamu na nabii anaweza akapoteza watu wake.
No. Ametumwa na Mungu.
Sasa Bwana Yesu pia hawezi akatupoteza, elimu yake ni mwafaka.
Sasa hapo umemaliza, sina jambo lingine.
Sasa ni wewe ndio kumfuata mwalimu imebaki.
Mimi nimemfuata.
Ndio hiyo imebaki, unasema una jambo gani na bado umeketi.
Umeshanielimisha, nimeshajua.
Nataka nikupe zawadi. Sawa? Zawadi.
Ipi?
Nataka kukupa zawadi, wewe ni Mkristo mzuri sana. Uko tayari kuichukua?
Sijajua ni gani.
Mimi nitakupa, ni zawadi nzuri, si mbaya. Sawa?
Ni sawa.
3:11 Luka.
3:11 Luka Mtakatifu.
Umekuja nayo sio? Imekuja hiyo zawadi eh?
Itaenda kuletwa saa hii tu.
Unajua watu wa Western bana ni watu lazima waheshimiwe bana.
Fundi wa mitambo alisahau.
Huku ndio mitambo na mambo hizi ibada za usiku punguze baba. Twende vitu.
Cameraman. Inasema akawajibu akiwaambia,
Inasemaje? Bwana Yesu akajibu akawaambia nini?
mwenye kanzu mbili
Ampe Mpe mic.
Yeah.
Mwenye kanzu ngapi?
Mwenye ako na kanzu mbili. Inaweza soma hata mimi nirudie.
Unataka kurudia?
Nataka nirudie hata mimi nipate ule ujumbe vizuri.
Rudia basi upate uzima. Unajua labda wewe ndio uko na Roho Mtakatifu. Itaandika koti labda. Soma.
Ni Luka Mtakatifu 3:11 yasema hivi: akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
3:11. Twende vitu. Mwenye Haya, sasa angalia. Hii ni nini?
Hiyo ni t-shirt.
Asante sana. Na hii Yesu anasema mwenye gani mbili, hii ama hii?
Hiyo ni kanzu. Mwenye kanzu aliye na kanzu mbili ampe mwenye ana kanzu.
Asante. Mimi hizi kanzu niko nazo zaidi ya 7. Nataka nikupatie moja kama zawadi. Uko tayari kuchukua tufuate mafundisho ya mwalimu?
Na kama hujanipatia niko na swali kidogo tu, sijakataa, lakini nitaenda nayo.
Sawa? Alafu tunaingia kwa swali. Nakupatia au uchukue uvae tu, sawa?
Yeah.
Alafu nikupatie kama zawadi.
Yeah, ukinipa tukifuata mafundisho lazima anajua nitaenda penye wakanzu wanaenda.
Na tufuate mafundisho ya Yesu, sawa?
Yeah.
Wewe umesema unakaa Nairobi.
Lakini sasa
Karisi, nikakupatia kanzu ukavaa kwa kufuata mafundisho ya Yesu.
yeah.
Watu wako na jirani wakikuona watasema Karisi amekuwa dini gani?
Ni Muislamu.
Oh, kwa hivyo Yesu anataka uwe nani?
Niende katika msikitini saa hii.
Kuanzia saa ngapi? Unangoja nini wewe?
Hakuna kitu nimengoja mimi.
Takbir.
Ni mimi huyu.
Wewe uko tayari?
Niko tayari.
Sema bismi.
Hakuna kitu kingine ambayo imengojea.
Sema bismi.
Basi kuna kitu kimoja tu.
Kitu gani sasa?
Kabla sijavaa kanzu, kuna kitu kimoja ambaye nataka tusemezane ndiye nivae kanzu, sijakataa.
Gani? Niambie.
Katika maandiko imesema kwamba aliye na kanzu mbili na ampe yule ambaye ana kanzu. Kumaanisha nini?
Kumaanisha yule ambaye kwamba
Huku ndani sasa.